Tunaendelea na safari yetu huku juu, tunaenda kwa mafundi wengine watuoneshe kile ambacho wanakifanya. He, wenyeji wangu wana haraka sana, wanatembea haraka haraka wenyewe. Ehe. Ni huku.
Yes, karibu.
Hii yote jamani ni kazi ya Chakusaga. Yes, skimming nzuri sana kama unavyoweza kuona, na hapa ndo bado yani zile hatua ya mwisho tutakuja kuona pia inafanyikaje. Hii kazi nzuri unayoona hapa wanafanya Chakusaga. Ndio maana mimi nasemaga siku zote Chakusaga jamani, maarifa mengi, juhudi nyingi. Kwa hiyo ni wewe tu. Hapa tunaelekea huku juu kwa mafundi wetu, tunaweza kupiga nao story kuhusiana na kazi hii ambayo wanaifanya. Kama unavyoweza kuona niko na wenyeji wangu, tunazidi kupanda juu na fundi wetu ndio yule kule juu. Aha. Kwa hiyo hapo fundi anachokifanya hapo, hebu tuelezee kwanza kwa ufupi kabla hatujamshusha fundi wetu kule juu.
Kama unavyoona ni mwendelezo ule ule wa skimming yetu bora. Fundi hapo alipo anaendelea na koti ya pili. Kama unavyoona, labda unaweza ukajiuliza kwa nini pale pamechapiwa aliyakwea na skimu. Pale kulikuwa na hitilafu kidogo ambayo sisi hatuwezi tukafanya kazi kwa sababu ya kazi zetu bora, ikatulazimu parekebishwe ili tuje kupata kitu kilichokuwa bora zaidi.
Haya, sasa hivi ni zamu ya fundi. Fundi yeye, tunataka kuzungumza na wewe kidogo sana kuhusiana na kazi yako ambayo unaifanya huko juu. Tunajua bwana Chakusaga mnafanya kazi nzuri sana, na wewe tunakuomba hapa chini uongee kidogo. Ehe, taratibu taratibu shuka. Karibu. Shuka, tunakusubiri taratibu tu. Au tumfate jamani? Kiongozi wangu, tumfate au?
Hapana. Acha aje hapa hapa.
Aje tu.
Bwana karibu fundi.
Ila jamani mafundi wa Chakusaga ni mabrazameni eh? Afu wanaswaga sana, yani ukiwachia nyumba yako anapendeza. Njoo bwana, njoo hapa kuone vipi unajificha ficha au umeoa eh?
Hamna.
Sasa je, unaona hajaoa. Okay, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Safi, unaitwa nani?
Abduli.
Abduli. Abduli, wewe ni fundi hapa Chakusaga, si ndio?
Yeah.
Wewe fundi nini? Tunajua ni fundi, ila wewe fundi nini?
Mimi ni fundi rangi.
Fundi rangi, unajishughulisha na kufanyaje hapa Chakusaga?
Tuna skimu material kila aina na tutapiga rangi kila aina. Kazi zote za finishing tunapiga.
Leo mimi hapa nimekukuta una skim. Sasa mimi nataka kujua kuhusiana na masuala mazima ya kuskim kwa sababu ndo nimekukuta katika eneo lako hili. Unatofautisha vipi ubora wa kazi wanazofanya kampuni nyingine na Chakusaga? Maana mimi nimetembelea wengine na Chakusaga nimeona kwangu mimi is the best. Sasa nataka uzungumze wewe, maana wewe ndo unaifanya kazi hapa Chakusaga. Wewe unaona mmewacha mbali kiasi gani wafanya kazi wengine au kampuni nyingine?
Oh, kiukweli kazi yetu ina utofauti na kazi za watu wengine. Kazi yetu ina ubora, tunazingatia usafi, uaminifu na sekta mbalimbali ambazo tupo tofauti na watu wengine.
Msamani kwanza hicho kijiti unavyoangalia juu usije kikaenda kama hivyo. Tuendelee.
Kazi zetu tunazingatia usafi, uaminifu na ubora wa kazi na kumjali mteja yetu pia. Yeah.
Ndio ambapo mnatengeneza kazi inakuwa nzuri namna hiyo.
Yeah.
Basi tukuache uendelee na majukumu yako mengine. Sasa tunaenda kwa fundi mwingine. Nimekwambia Chakusaga kuna mabrazamen, yani ukiwachia nyumba yako lazima ipendeze. Haya, asante sana Abduli.
Asante.
Haya. Wenyeji wangu sasa tunaenda wapi?
Twende juu, kuna fundi mwingine.
Aha. Aha, kwa hiyo fundi kwanza jamani umenichanganya. Mwenyeji wangu uko wapi jamani?
Karibu, karibu, karibu.
Hapa ndo tumefika sehemu ambayo kitu gani kinaendelea hapa?
Hii ni moja ya uchanganyaji wa puti kwa ajili ya kuskimu. Tunatumia mashine hii kwa sababu ya kukorogea puti, na ndio mashine ambayo ina uwezo wa kukoroga puti ikawa katika hali nzuri kwa ajili ya kuskimu. Nadhani wengi walizoea miaka ya nyuma tulikuwa tunatumia mti, lakini huko sisi hatupo. Chakusaga Finishing Zone Limited tupo katika hatua za kutumia mashine.
Hivi ni viwango vya hali ya juu. Okay, fundi mambo vipi?
Fresh vipi?
Safi, unaitwa nani?
Suleiman.
Suleiman. Suleiman, wewe ndo ambaye tumekukuta na mashine hapa, unachanganya hivi vitu. Kwanza unajisikiaje Chakusaga wanavyotumia vifaa vya kisasa kama hivi kuchanganya hii rangi hapa ambayo mnaenda kuskimia?
Najisikia vizuri. Pia kampuni yetu imeendelea na kutokana na vifaa ambavyo tunatumia, kwa sababu fundi pia tunafurahi. Sababu pia kwenye kazi zetu tunakuwa tuna muda kwanza. Tofauti hata tukichanganya na miti inakuwa muda unakuwa mwingi, lakini mashine hii hapa dakika 5 tu kuchanganya, endelea na kazi.
Ndio maana mimi nilisema Chakusaga huwa hawachukui muda mrefu sana kutengeneza nyumba yako ambayo unaitaka. Kumbe wana vifaa maalum na special kama hivi vya kuokoa muda. Kwa hiyo hapa unaweza ukatumia muda gani labda kuchanganya hivi mchanganyiko wako?
Hapa dakika 5 mpaka 10.
Dakika 5.
Mpaka 10.
Tofauti na ile ya kukoroga na mjiti.
Kuga na mtihani inakuwa inachukua muda sana sababu utakaa, utakoroga, utafanya hivi, utafanya hivi. Kwa maana ile yani ile ni kuokoa muda ni kutokana na mashine.
Kwa hiyo kwa utaalamu wako hapa, kwani rangi inatakiwa iwe na uzito kiasi gani mpaka iweze kuskimming vizuri?
Uzito sababu kuta kwanza kidogo inabidi iwe nzito ili wakati tuna skim, sababu kuna ile mashimo mashimo fulani hivi madogo madogo inabidi iweke. Kwa na kuta pili pia inakuwa nyepesi, lakini sio nyepesi ile ya sana, kwa ni wastani tu.
Wastani wastani, yani ili iweze kuganda vizuri.
Kwenye ukuta.
Na inachukua muda gani labda kuganda hivi vizuri ukutani?
Kwa muda tuseme kama nusu saa inakuwa tayari ishaganda vizuri yani. Kwenye ukiskim kuna kwanza.
Okay, asante sana.
Shukrani.
Haya. Tumeweza kuona hapo mchanganyiko ambao unafanywa kama kwa dakika 5 hivi ambao unasaidia kuokoa muda hapa Chakusaga. Ukiwa Chakusaga kila kitu chako kinaenda kwa muda sana. Kwa hiyo mimi nipo hapa nimezunguka na kiongozi wangu, nimezunguka na mwenyeji wangu, tumekupitisha huko chini tangu ukuta ulivyokuwa hauna chochote mpaka Chakusaga wameanza kufanyia kazi. Tumesikia maelekezo mbalimbali kuhusiana na taratibu nzima za kuboresha nyumba yako wakati wa kuskim. Sasa kiongozi wangu, neno la mwisho kutoka hapa Chakusaga, unawaambia nini wateja, unawaambia nini watu ambao mpaka sasa hivi wao wamekaa hawajui sehemu nzuri au hawajui kampuni nzuri ya kutengeneza vizuri nyumba yao?
Ningependa kuwakaribisha watu wote wajenge nasi Chakusaga Finishing Zone Limited kwa ubora wa hali ya juu katika kazi zetu. Kama ulivyoona sehemu zote ambazo tumeweza kupitisha mpaka tulipofikia, sisi ni mabingwa tunaweza tukasema hivyo, lakini pia tumebobea katika finishing bora. Tumekuwa tunafanya kazi nyingi kubwa kwa ubora wa hali ya juu. Kwanza tunamjali mteja, lakini pia tunajali thamani ya mteja au mali ya mteja wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote wajenge nasi Chakusaga Finishing Zone Limited.
Okay, karibuni sana Chakusaga. Hapa ndio sehemu sahihi ya kuboresha na kuweka nyumba yako katika mazingira mazuri. Skimming ni nzuri sana na inafanywa na vifaa vya kisasa. Mimi nimependa sana, yani haina muda ya kukuwekea makorokoro mengi kwenye nyumba yako. Unakuta mafundi wengine wanafika wanakuachia ile mimbao ambao wamekorogea au naniliu yao, lakini hapa fundi mwenye kifaa kimoja tu akimaliza hapo wanabeba kifaa chao wanaondoka, wewe uogopi. Kwa hiyo hii ndio Chakusaga, kiboko ya kupendezesha nyumba yako vizuri. Lakini niko na mrembo wangu hapa, mwenyeji wangu ninaizungukaga naye, naelewa atasema neno. Kwa hiyo neno moja kwa wateja ama kwa watu ambao wanataka kufuatilia Chakusaga wanaipata wapi, lakini pia mawasiliano inakuwaje?
Bwana, mimi napenda kuwakaribisha sana Chakusaga Finishing Zone. Kama unahitaji huduma nzuri ya finishing, skimming ya kisasa, finishing nzuri iliyokaa bomba, tunawakaribisheni sana ofisini kwetu, au unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, TikTok, YouTube, pia kama hapa hivi Instagram tunapatikana kwa jina la Chakusaga Finishing Zone Limited. Karibuni sana Chakusaga Finishing Zone Limited, tunawapenda na tunawajali. Karibuni.
Kwa hapa Tanzania, Dar es Salaam makao makuu ni wapi?
Makao makuu yetu yapo Mwanagati, Ilala, Dar es Salaam.
Okay. Asante sana kwa wewe ambaye unatufuatilia na upo karibu sana na kufuatilia Chakusaga TV. Wana kitu gani kipya cha kuonesha? Vitu vipya tunavyo kila siku tunakuonesha, na kila siku hatukosi kitu ambacho kinaweza kukuboreshea wewe nyumba yako. Mimi kama ulivyoweza kuona, nimezunguka na mafundi zangu, nimezunguka na wenyeji wangu hapa, tumeona mazingira yote na kazi inayofanywa na Chakusaga. Cha kufanya wewe kama bado hujagusa neno subscribe hapa YouTube, wewe gusa ili uweze kuwa miongoni mwa wanafamilia wa Chakusaga unaifuatilia vizuri sana vipindi vyetu. Lakini pia kule mjini Instagram pamoja na TikTok tunapatikana kwa jina hilo hilo la Chakusaga. Jamani, Chakusaga Finishing Zone Limited ndo kampuni pekee inayokufanyia nyumba yako iwe na ubora, muonekano mzuri kuanzia ndani mpaka nje. Unasubiri nini wewe jamani mpaka sasa hivi haujengi kwa nini, wakati Chakusaga wapo kwa ajili yako, au sio? Mimi naitwa Yashkim, nyuma ya kamera ni Kondo. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi sina la ziada na wenyeji wangu, bye bye.